Okay, ladies and gentlemen, welcome to VOO TV Prime Time Show. Karibu, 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 karibu. I'm your host, Nelson Mike Muriuki. And today, as promised, nilikuwa nimeambia kwamba niko na special guest all the way from Saudi Arabia. Huyu msichana aliniandikia wiki hii na akaniambia yale ambayo anapitia. Na in fact hata broadcast ya leo, just to all the viewers who are tuning in, to all the viewers ambao wanaingia hapa, broadcast ya leo nitajaribu I'll keep it as much Swahili as I can. Ndio dada zetu ambao wako Saudia especially, hiyo ni special request ya leo, waweze kuelewa yale ambao tunaongea leo hii. Welcome, welcome those who are tuning in. As you can see, I have my sister right here, all the way from Saudi Arabia, PRISCA KARANJA. Prisca, karibu, jiintroduce to the viewers.
Yeah. Asante sana. Kwa majina ni PRISCA KARANJA. Mimi it was on date 3 October this month.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, tutaingia hapo. Ngoja kidogo. Okay, kwa sababu najua uko tayari, uko ready kutuambia story yako, uko ready.
Okay.
Watu wanaendelea kulogin. Caroline yuko hapa, Fresh my sister yuko hapa pia, wa Derito. Actually hii conversation ya leo I will be very happy kama unaweza ukajoin. Wacha kwanza watu waone what we are discussing about. I'm going to put that on the screen. What you're going to see, the segment today is called I Was Shot Both Legs. Hii story niliweza kuiweka jana kwa mitandao na watu wengi wakasema wangetaka kujua mengi kuhusu hii kesi. And like you all know, this is VOO TV. I'm bringing our sister here, PRISCA KARANJA. Wacha kwanza tu welcome Caroline Buya yuko hapa, Fresha yuko hapa, Wawidi yuko hapa, Kasarani anasema present. Moses Kokach as usual is here. So let me bring this back here. Ndio hiyo. So this is Prisca hapo, na ataweza kutuelezea ni nini ilifanyika ndio akafika hapa, what happened. So today hii segment tunampatia Prisca. Prisca, the floor is yours. Kakware kameingia, kanaitwa Confessor Brian, kamekuja kuconfess. Moses, welcome. So PRISCA KARANJA, the floor is yours. Utuambie,
Yeah.
umeshutiwa miguu zote mbili, ulifikaje hapo?
Yeah.
Tuelezee.
Okay. It was on date 3 this month. Of this month. Mi nilitoka kwa madamu wangu na akanilipa pesa ya miezi miwili vizuri sana, 4,000. Akaniuliza, sasa uko na driver mwenye atakupeleka kwa nyumba? Nikamwambia nitapigia driver wangu anikujie. Akaniambia ni sawa, haina shida, mpigie. Na mimi nikapigia driver wangu na akanikujia. Mahali driver wangu alienda akanieka, hakunieka kwa nyumba yetu. Imagine, akanitupa kwa barabara. Hapo mahali alinieka, ilikuja gari ikiwa na wanaume 8, 8 months, na wakatoka ndani, wakatoka nje ya gari. Nikawauliza nini baya, nini yenye nimetenda? Wakaniambia sisi ni mapolisi na tuingia kwa hii gari. Nikawaambia siwezi ingia kwa gari. Ndo mmoja wao akakuja kunishika hivi, nikashout na nikapotea. Kupotea nikasikia risasi za miguu, nimepigwa risasi, sikuweza kupotea tena. Wakachukua simu yangu wakaingiaga ndani ya gari na wakahepa. Sasa hapo mapolisi ndo wakakuja wakaniokoa, wakanipeleka hospitalini. Kunipeleka hospitalini, nimetolewa risasi sahi. Aya, kunipeleka hospitalini nikadischargiwa on date 15. On date 15. Hospitali wakaniambia nitarudi on date 19 nifunguliwe plaster nikioshwa miguu. Kurudi wakasema pesa zenye ziko huko hospitalini ni mingi sana, sitatibiwa.
Sahii niko na uchungu, naumia, miguu zinauma. Miguu zinauma. Siwezi tembea. Siwezi tembea. Sina pesa ya kununua madawa. Sina pesa ya kununua madawa, sina. Sahii mimi nataka usaidizi. Nirudi Kenya nipate matibabu.
Jesus.
Nipate matibabu.
Hiyo picha ambayo iko hapo Prisca ni ukiwa ni mara ya kwanza ni baada ya kuokolewa.
Hospitalini. Ya, ni baada ya kuokolewa.
By the way, let me do this. Let me make a special request today. I'm going to make a special request. Make sure you like this broadcast, like your broadcast, share your broadcast. Watu wasikie. We are going to raise awareness about something that is going on. There's something that is going on in Saudi Arabia. Na in fact, mulikuwa wale ambao walikuwa hapa asubuhi. Na I'll play that thing again for you today. Vile wasichana kuko na hizi attempted kidnappings ambazo zinaendelea nchini Saudia. Baby karibu. Caroline anasema pole dada, take heart. So kwa hivyo na by the way, let's walk this thing step by step. Ilikuwa ni mwezi huu tarehe 3.
Mwezi huu tarehe 3. Na mguu mmoja ni kushutiwa, hii ingine nilikatakatwa na kisu, wakijaribu kunivuruta wakanikatakata na kisu. Kwa hii mguu ingine ya left nimekatakatwa na kisu, nimesonwa hii ya left nimesonwa,
Jesus.
wakijaribu kunivuruta niingie kwa gari. Mimi niliokoka, Mungu wangu, Mungu wangu nitoe sauti. Oh. Mungu aliniokoa kwa kifo.
Prisca,
Naam.
baada ya kukushoot
Baada ya kwanza walinikatakata
waliendelea wakachukua na mguu ingine.
kunivuruta niingie kwa gari, wakanikatakata kama mara tatu juu hadi chini ya mguu hivi nimekatwa, karibu na vidole nimekatwa sana. Sikuishwa na nguvu, nikajaribu kupigana nao, nikasimama, nikahepa. Kuhepa nikasikia risasi kwa mguu, nimepigwa risasi. Hapo ndo niliscream sana. Wakachukua simu yangu kwa haraka na wakaingia ndani ya gari wakaenda mbio sana. Sasa hapo mapolisi wakaanza
So walichukua Prisca, walichukua simu na akachukua pesa ile 4000 ambayo ulikuwa umelipwa.
ya hii simu yenye hiyo 4000 walichukua na simu kaenda nazo
Na unasema ni tu Mungu kwa sababu gari ya polisi ilitokea just from nowhere.
kighafla. Ni Mungu tu, ningekufa, ningekufa. Walikuwa washaanza kunikatakata miguu. Hii ni Mungu tu, kunyongwa. Mungu aliniokoa.
Jesus. Man, sorry guys, I wasn't ready for this. Na nimejionea mengi. Nyumbani uko na toi?
Niko na mtoto
How old?
ako 6 years.
Again, guys, welcome to VOO TV Primetime Show. The story of PRISCA Karanja. I wasn't ready for this. I wasn't ready for this. I was sorry, guys. I wasn't prepared. I wasn't prepared for this. Watu wamekuwa wanyama. Watu wamekuwa wanyama.
Na I'm sorry, before nitoke kwa huyo madam alikuwa ameniuliza umetoka na pesa yote, pesa yenye nimekupatia iko wapi? Nikamwambia pesa niko nayo, nimeiweka vizuri. Sasa sijui kama ni huyo madam aliniseti kwa hao watu, sijui. Sijui kama ni huyo madam
Walikuseti. Walikuwa ni msawi.
aliniseti kwa hao watu. Yani Msaudi.
Kwa hivyo inaweza kuwa ulipotoka kwa ile nyumba, maybe walifuata ile taxi ambayo ulichukua, walifuata ndio mpaka pale uliachiliwa. Inaweza kuwa. I mean that hiyo ina make sense. Guys, Kangase, my expert life, just keep on watching. You have a sister again. It's the story of PRISCA Karanja, who was shot. Ameshutiwa, walishoot kwanza. I knew vile niambia ulishutiwa, lakini sikuwa na prepare, sikuwa najua kwamba hii mguu ingine walidunga na walikatakata na kisu.
Yeah, walinikatakata mara tatu.
Na just kuulizia tu hao wanaume ambao walikushika, unaweza kumbuka vile alikuwa anakaa, walikuwa ni Waarabu, walikuwa ni which race?
Yeah, ni Waarabu sababu walikuwa wamevaa kanzu wote wanane.
Okay.
Yeah. Na hawakukuwa hadi wanacheka. Nikawaambia nini yenye nimefanya, hawaniongeleshi, wananikodolea tu macho, wengine wananivuruta hivi kwa miguu, ndo nasikia visu zinaenda. Mungu wangu, Riyadh. Ai. Ai.
Ningekusaidia.
Nasoma hii comment ya Rashna Nelson, serikali ya Kenya ikisikia mtu wa country ingine anateswa akiwa Kenya inakuwa ni breaking news, but serikali ya Kenya haishughuliki na watu wao. May God save us. That's right.
Mwenyewe anajua ni ngumu, najua maisha ni ngumu.
Kuna kwa sababu najua uniambia hauko kwa contract, si ndio?
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni swali.
Yeah.
Na umeweza kuongea na embassy ama ofisi yoyote?
Okay, sina namba ya embassy, but embassy naweza ikumbuka.
Na kama umeongea nao umeambiwa nini?
Yeah.
Okay, angalia kuna hiyo swali ambayo umeulizwa hapa tafadhali. Our sister baby yako Mombasa. She's also a moderator hapa VOO TV. Amekuuliza hapo huko ni wapi sahi?
Saa hii niko place inaitwa Sultana, Riyadh. Yeah.
Uko Riyadh.
Yeah. Yeah.
Mtu amejitolea kukuangalia, kukuchunga.
Asante.
Mguu mmoja ilishutiwa, ingine imedungwa na kisu. Unafanya therapy?
Imekatakata, hata si kudungwa, ni ile kukatakatwa hivi slices hadi hapa chini kwa mguu chini ilikatwa.
Again, those who are tuning in, this is a story. Ningetaka hii story kila mtu aisikie. If you're tuning in here, if you're new here, like and share this broadcast. If you're new here, subscribe to the channel. I want everyone to hear this story. Kwa sababu nilikuwa na story ingine leo asubuhi, na ni story kama tu yako Prisca. Kuna msichana Mkenya ambaye aliponea chupuchupu kukidnapiwa, and I'll play you the audio msikie. Priska, ongea na sisi, ongea, kamera iko hapo, nimekuleta hapa VOO TV. Nini ungetaka sahi?
Sasa ningetaka usaidizi niweze kurudi tu Kenya nikatibika miguu yangu, sababu saa ingine inaleta hadi fever kwa mwili, sina hadi dawa. Nasikia joto mingi mwilini, sina dawa ya kumeza ipunguze hiyo nini. Hosi walinipea hizi mashindano za kudunga 42 42, shindano 42 za kujidunga kila siku antibiotic hizo peke yake.
To kill the pain. To kill the pain.
Yeah, inaumia usiku silali, ni uchungu miguu. Ningetaka tu usaidizi tu nirudi Kenya.
Uko na brothers, uko na sisters, mom, dad?
Yeah, niko na brother. Yeah,
Umetoka wapi home?
tuko watoto 9 kwetu.
Umetoka wapi home?
Okay.
Upande gani?
Ni upande wa Naivasha,
Naivasha.
flyover ya Naivasha. Yeah.
Guys, I was tulikuwa hapa juzi, kumbuka nilikuwa hapa just juzi, nilikuwa na ule msichana ambaye ametupwa kwa ghorofa Albania, Joy Achieng.
Walichukua hadi ID yangu ya Kenya walichukua pia. Yeah.
Swali. Yeah, and I was about to say that kuna my sister Caroline pia yuko Saudia. Priska, unaweza ukatuonyesha vile
Eh, naweza.
uone vile unakaa? Okay, hebu onyesha tafadhali.
Yeah. Sio ujaribu kunichukua miguu, kuja, kuja. Kuja unionyeshe. Oi.
Oh, okay.
Nina picha.
Oh my goodness. So, ni gani ilishutiwa? Go back, mwambie rudi nyuma kidogo mtu wa kamera. Hiyo umeshika ndio ni gani ilishutiwa?
Hii ndio ilishutiwa.
Ya right.
Yeah.
Oh, okay. Oh my God. Na hii ya left ndio imekatakatwa na walikatakata na kisu.
Nayo imekatakatwa huku hapa karibu itokane yote hivi iname yote, lakini imeshonwa na hapa soka soka na huku huku nimekatakatwa.
Are you guys seeing this?
Jesus. Kwa hivyo saa kutembea,
Siwezi kutembea, siwezi, siwezi.
kutembea huwezi tembea. I wasn't ready for this. I wasn't ready for this. Ningetaka hii story. Ningetaka hii story ifikie authorities right away. Kwa sababu huwezi endelea kuishi vile vile nimecheki vile hiyo mguu yako inakaa, especially again usipopata any form of therapy ama usipopata any form of matibabu, kuna vitu mingi sana itaendelea kuwa infected.
Yeah.
Hiyo si kitu tu ya kufanya tu na painkiller.
Ya sababu nasikia inani infect hapa, nasikia uchungu, nasikia nikidungwa dungwa hivi hapa, nasikia uchungu sharp sana.
Alafu pia kuna kitu ingine ningetaka kusema ya kwamba hata una bahati jua walishoot mguu, unaona, kwa sababu kama hizo bullets zingekupata sehemu zingine, sasa ingekuwa ni story ingine, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Wacha tuangalie comments za viewers hapo kwanza tukiendelea, kwa sababu again I wasn't prepared for this moment. Those who are watching, nataka tafadhali drop a message of just for empowerment, a word of apate nguvu. Fatma Nasmi, Aki Saudi Arabia ni Mungu tu. Caroline Gigi, she needs good doctors. That's right. Endelea. Continue. I will read your comments. I'll put them on the screen. Endelea. What a story. Hii story ya watu, mambo za attempted kidnappings Saudia zimeanza hata mimi kuniweka wasiwasi. Caroline Mbuya, Miriam. Na Miriam, by the way, sijakusahau. As you can see, remember my schedule is always crazy. Wacha niwachezee kama there's something I want you to listen. Niko na cases 4 za kidnappings since jana. Kwa hivyo hata Priska una bahati, kama hiyo gari ya polisi haingetokezea ungekuwa hapa.
Yeah.
Okay, nataka msikize. I'll play this. Nataka msikize. Again, I repeat, tangu jana, since yesterday, I've received 4 cases of attempted kidnappings in Saudi. Hii ambayo nitachezea saa hii ni msichana ambaye ako kwa contract. So let's listen.
Hello, saseni. Mi nimeingiza baridi. Can't even imagine, like. I was about to be taken away. Hii wakati ya mwisho ya contract.
Unasikia? Ndio.
Guys, just be careful. Just be careful.
Kuna Arabu huku hivi nje, by the way, wanatajirika tu na roho za watu na damu za watu, and that is the truth of the matter. Let us talk the reality as it is. Let us face the reality as it is. Let us create the self-awareness as much as possible, because seriously, this is serious.
Endelea kusikiza. Keep on listening.
Mi nimefanya hivi, tumetoka tu hivyo na Muindonesia. So kawaida mimi sio mimi naendanga kutupa hizo takataka ile mostly, yani na watupishanga, yani nikijihataka, unaona, cause tuko wengi sana kwa hii nyumba. So leo nikasema nisaidie huyu Muindonesia kutupa, kwa sababu ndio anaelekea kumaliza contract, anafaa kwenda home date 20. So mi nikachukua takataka, tuko na Muindonesia, tukatoka nje, tukafunga mlango, tukatoka nje. Mahali tunafaa kutupa hizo takataka ni mbali mbali kidogo, so like ukishatoka tu hivi nje ya gate, like unafaa kuwalk kama 5, 6 or to 10 minutes. So sisi tukaenda tukatupa takataka, tukirudi, like kurudi sasa hivi ati kwa gate ndio sasa ati tuingie. Kabla tujafika hapo hivi kwa gate, gari ikakuja haraka,
Nasikia.
ile haraka kabisa.
Thank you.
Nalia kwa sababu nimesikia uoga kabisa, mi nimeingiza baridi. Kai. Sasa tu mtu amebakisha 2 months ende nyumbani, mi sijui mngekuwa mkisema niko wapi aki. Gari ikakuja ikapita, ikapita mbio, alafu kupita hapo hivi ikapitapita like mbele yetu tu hivi kiasi, ikapiga kona, like ilikuwa inaenda hivi straight, sasa hivyo mbio mbio ikapiga kona, ikakuja sasa inani kama inarudi na kwenye imetoka, sasa ikatukaribia kabisa. Hey, mi nikaona hii gari sio kawaida. Mwindonesia akastuka akauliza, ah, mbona hii gari imenini hivi? So tulikuwa karibu hapo hivi kufika kwa mlango, sasa ndo tuingie ndani kabisa. Mi ndo nilikuwa nimeshika hiyo kitu yenye nimewatumia, hiyo kitu ya zibara. So like vile hiyo gari imepiga hivi kona, vile imekaa ni kama imetukaribia, ndo tuingie sasa kwa gate. Mtu mmoja alikuwa kwa gari akashika hiyo kitu akakaa ni kama anaivuruta, hata nivuruta nayo, mi nikaiachilia. Mndonesha kastuka akaniambia, Nancy, tuingie kwa ndani haraka haraka. So Mwindonesha akaanza kuita madha huku, tukaingia, hiyo kitu ya zibara wakaiachilia. Mwindonesha sasa ndo akairudia after sasa hiyo gari imeona wamestuka kabisa, wakaenda sasa, wakaenda kabisa. Mimi Kai Mungu, mimi nimeingiza baridi. Mwindonesha ameniambia hata ni akienda nisiwahi tupa hizo takataka na nisiwahi toka nje hata kidogo, because maybe wameniona siku kadhaa nikiwatupisha takataka and they notice like there's a certain house kuna maids wengi, so it's like a target. May God have mercy on us. Juu mimi sijui ningekuwa nikisema niko wapi. John tulikuja na yeye na sijui angekuwa akisema aliacha Nancy wapi. May God have mercy.
Damu yangu imeingia baridi kabisa. Just be careful whenever mnaenda kuchukua hizo vibara. Remember there are people here wanajitajirisha na damu za watu, cause mi sijui wangenipeleka wapi. So sahii Indonesia amekuja akaambia umadhi, amestuka hadi wakatoka nje kuangalia. Umeambiwa nisiwahi tupa nje na nisiwahi toka nje hata kidogo. This is like a trauma. Nimeogopa kabisa, damu yangu ni baridi. I'm even shaking. I don't know how I'm gonna sleep today. Mimi niko na baridi kabisa.
Priska, ngoja turudi kwanza kwa story yako. By the way, again, guys, welcome to VOO TV Primetime Show. This is a special segment for our sister PRISCA KARANJA,
Yeah.
who has been shot, stabbed, na ako Saudi Arabia. On the other hand, I'm also going to bring other cases that I've received ya wasichana ambao wanafanya kazi Saudia wakielezea attempted kidnappings. Kuna kesi ya Karanja hapa, Priska ameshutiwa, amekatakatwa mguu, ametuonyesha vile anakaa.
Mhm.
Confessor Brown, this is traumatizing. Moses Kokach, she just showed us her both legs. I will not request atuonyeshe tena, but she cannot walk. So please pay attention. Susan, God have mercy on us. Now, Priska, ukisikia vile huo msichana ameongea hivyo,
Mhm.
alafu nakumbuka vile wewe pia vile uliponea chupu chupu, hebu tuambie maoni yako.
Hiyo yenye anasema ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa. Juu hao watu hai, hata sijui nieleze aje haki Kenya niliona, sijui haki nieleze aje.
Kuna kitu huo msichana amesema watu wanajitajirisha na damu za wengine. Kwa hivyo
Hiyo ni ukweli, watu wanajitajirisha. Hiyo ni ukweli kabisa, it's true.
Yvonne, I need you here. Leo nimeishwa na nguvu kabisa, mi sina nguvu. So Yvonne Beremo, text me and then I can send you the link. Priska, mambo za wasichana kutolewa figo Saudia ni kitu ambacho unaweza ukasema ni ukweli iko.
Hiyo ni ukweli, sababu hawa watu kama wangenishika vizuri niingie kwa hiyo gari, wangeenda tu kunichinja. Ni ile tu niling'ang'ana na wao,
Jesus.
niling'ang'ana na wao kabisa. Na sasa hapo ndo walianza kunichinja mguu,
I think ile
kuscream, wakahepa, wakaingia ndani ya gari na kuhepa kuhepa, mimi nikahepa, nikasikia kwa mguu nimepigwa risasi, risasi ya mguu.
yani ndio uelewe, I mean, now for us the viewers here ambao tuko hapa, imagine, Antonio Mari and those were here as well. Kama tungekuwa ni juu mimi sikuwa najua, juu kama ingekuwa tu walijaribu kushika wakashindwa, ukatoroka, then wakakushoot,
Yeah.
alafu wakachukua simu na pesa na all that na kujaribu kukuvuta, that could have been a different story. Lakini my sister, not only did they just Sile tu kushutiwa peke yake, walikushuti hiyo mguu, alafu hii mguu ingine wakachukua kisu wakaanza kukatakata. Hata vile umetuonyesha hiyo mguu ingine, hata umetuonyesha karibu hata wangepasua mguu.
Yeah, yeah.
Hata Mungu ni Mungu, kwa sababu pale ulitoa nguvu ya kuweza kushika, kuvutana na wanaume wanane. Mimi sijui pale hiyo ni nguvu, hiyo nguvu pale ilitoka.
Wanane ni God tu haki. Mimi niliona hadi kifo, niliona hadi kifo nikijitoa kwa mikono ya watu nane.
Familia yako Kenya wanasemaje? Your mom, your dad? Umesema mko familia, mko watu 9, your brothers.
Yeah. Wamejaribu kunishughulikia lakini hawana uwezo.
Again, well, ladies and gentlemen, welcome to VOO TV Prime Time Show. I'm your host, Nelson Mike Muriuki. Today, my special guest, PRISCA Karanja. Vile mnamwangalia hivyo amelala hivyo, ametuonyesha vile anakaa miguu. I will not request that to be kama wala those who kama umeingia late, you can replay the broadcast. Hii ni kesi ambayo ningetaka sana sana tuanze kuishughulikia right now, especially nikifikiria vile again vile tumeona usipopata treatment mzuri, my sister, hizo I don't want to go into details, lakini because me I believe in, again, I always stay optimistic in every situation. Nimejionea mengi hapa, lakini this is the moment, huu ni wakati ambapo pia sisi tukiwa hapa VOO TV family, prayer warriors, prayer intercessors, tunaingia kwa magoti, tunaanza kuinua mtu kama Prisca kwa maombi. You know, there's one thing we can say Mungu asante ya kwamba huyu dada yetu ako hai. Ukweli ama si ukweli? Vile uko hapo, Mungu amekuweka hapa for a reason, Prisca.
Yeah.
Sababu hiyo story yako, hiyo ni testimony nyingine. Hiyo ni testimony nyingine very powerful uko nayo hapo. Oh yeah, before nisahau, yule mama ambaye alikulipa hiyo siku, ashai kupigia simu, ashai kuja kukuona tangu hii mambo ifanyike?
Sijui kama simu ilienda, sijui kama alipiga ama ilienda.
Oh, simu ilienda. Okay. Oh, walichukua mpaka simu. Oh, walichukua mpaka simu.
Walichukua simu, pesa na ID.
Ya
Yeah.
walichukua simu, pesa na ID. Yeah. My sister, we haikuwa ati ubaki.
Yeah.
Kama ungeingia kwa hiyo gari, nobody would have, we would have never, atunge, we would have never heard anything from you again. And that was their plan.
Yeah.
Do we all agree? Mnaona? Mtu wa kuchukua, mtu kama ingekuwa ni tu robbery, my sister, Wangechukua pesa na simu, lakini kuchukua simu, pesa na ID, you are to be wiped out. Jackie, Rahab, Nishwa Elimu, I see you. Saying, PRISCA, do not give up. God loves you so much. You are a hero, my sister. I'm telling you. Kujeni hapa mjipatie nguvu. Yeah, it's by God's grace you're talking to us right now. Guys, endeleeni. I'll keep on putting the comments on the screen to empower our sister. Those walikuwa wamepanga hiyo kitu vizuri sana. And the fact again, walichukua ID yako. Hawa walikuwa na mpango. You are not to be seen again. As we proceed, nimesema kwamba mimi tangu jana nimepata 4 cases za kidnappings attempt. I want you guys to listen to what I'm going to read to you as we proceed. Na munisikiza kwa makini because this was another victim na pia ni Mkenya, and atawa-explainia especially nyinyi ambao mko Saudia, mtasikiza exactly how they are doing it. So please pay attention. Hey Nelson, allow me to come in your inbox kidogo and give you the shock of my life. Mimi niko Tabajal, place remote sana. So I have my fellow Shagalas here from Uganda. And so huku sisi ndio huwa tunaenda shop mostly every Monday because Waiguru ni mzee. So yesterday at around 10 in the morning, 10 a.m. as usual, tukatoka na since shop haiko mbali, we usually go tukipiga story. But for the past 2 Mondays, tumekuwa tukiona gari mbili zimesimama chini ya geti yetu, but hatushughuliki. So pay attention, gari mbili. So jana tukitembea, Nelson, hawa watu wametusoma na kujua our moves especially. Goja, sorry. So jana tukitembea, Nelson, hawa watu wametusoma na kujua our moves. Tulisikia nyuma yetu gari coming. So yenye ilikuwa imeongoza, mumama alikuwa ameshika kachupa. Yeah, please kajipindua, it's fine. Yeah, I understand. Okay, so I want you guys to pay attention. Hebu andikeni hapo andikeni kwa chat. I repeat. So jana tukitembea, Nelson, hawa watu wametusoma na kujua our moves. Tulisikia nyuma yetu gari inakuja. So yenye ilikuwa imeongoza, mumama alikuwa ameshika kachupa. Can you write those two words? Ameshika kachupa kakona dawa, na kulikuwa na watu wengine wawili ndani. Alafu gari iliyokuwa nyuma inakuja imefunguliwa mlango. So ni gari mbili. Hii gari ambayo iko mbele pako na mama ambaye ako na kachupa, na gari ambayo iko nyuma mlango imefunguliwa. This happened yesterday. Tuendelee. So that was a calculated move and it could take less than a minute. But Mungu wetu ni mkuu, sijui gari ingine ilitoka wapi. And those people managed to escape, but kachupa kalikuwa kameanguka. PRISCA, a same story that sounds like your story.
Naam.
Vile hawa pia walikuwa walikufuata wakakushika, kukushoot na kukushoot hii mambo yote, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, we hujui kule polisi walitokea.
Mhm.
Police came from nowhere.
Yeah. Yeah.
Are we together? So sikiza, lakini unasikia kale kachupa kalikuwa kameanguka. So Anna anasema ilikuwa na dawa ya kupuliza ulale. So huyo mubaba akatu rescue and he escorted us home. As we speak, mimi hata appetite sina, ile uoga ni iko ndani yangu. So please continue sending awareness to these people and please post on my behalf. Wale watu wako Tabajal and Al-Qurayat wajichunge, wamefika huku sasa hao kidnappers. And if I'm not wrong, Anne is here watching with us. Priska, hii story ina sound kama story yako kabisa.
Yeah.
Na unasikia vile amesema. Kwa hivyo how many, let me, those who are watching here, kuna Wakenya ambao wanafanya kazi Tabajal na kuna Wakenya wanafanya kazi Al-Qurayat, kwa sababu tunaambia kwamba hao kidnappers wako wamefika huko. This is a reality. Na kila wakati mimi huwa nasema tunafikiria tumemaliza jambo moja, tukiamka kuna jambo lingine. This is crazy. I think if I'm not wrong, my sister Nana, yeah, Anne is here. Thank you, Anne. I can see you're umeanza kuandika. Anne, okay, yeah, I will not reveal your whatever. You won't be, nothing will be seen. Najua you're, ungetaka, let me, wacha nimuulize. Okay, do you want to, can I call you or you just want to call, you just want to keep on watching? Kuna kitu Caroline amesema, Priska, hawa wamekuvamia sio huyo mama, haki ni kundi la watu wanatafuta pesa na mili ya watu.
Mm.
Haya, Purity Jemutai anasema, let me also pass messages to the members. We came together to take care of themselves. So sorry, Aki, I can feel your pain. I experienced something like that when I was in Kenya. That was in Kenya though. But Psalms 23, Psalms 91, Psalms 35. Kila siku tafadhali. Kila siku I cover myself with the blood of Jesus. Just at this way. Remember kuna kitu moja. Okay, wacha ni welcome I'll bring my sister ambaye pia yuko Saudi Arabia. I'll welcome her. She comes here as my co-host. Yvonne is coming here in a second. Mnasikia vile kunaendelea. What a day. And the reason why nimesema nita address hii story ni kwa sababu you know when you get one message, two messages, three messages, four messages, five messages, and they're all saying this, and this is the past 24 hours. Wakati niliweka story ya Priska on my page, that's when all hell broke loose. So our sister Yvonne will be joining us in a minute.
Yvonne Mirimo. Wacha nipigie Ann pia atuambie. Okay. Give me a second. Niko live, my sister.
Hello.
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 Yes, Nico, I'm hosting my show. Nani huyu?
Mimi naitwa Nelly, nilipewa namba yako na Mariam.
Oh, okay. Wacha basi tuongee. Najua ulikuwa kuna kesi ambayo uko nayo. Wacha tuongee nikimaliza show. I'm having my live show right now. Thank you.
Sawa sawa sawa. Okay.
Okay, guys. Welcome to my life. Unaona Priska, kila siku, kila dakika, kila hour, every hour. This is a kind of phone. My phone never sleeps.
Thank you. May God bless you.
Thank you, Priska. Yvonne, nimekutumia link so you can join. Wacha tupigie huyu mdada mwingine wetu simu, nione kama nitampata huyu ambaye ametuambia vile karibu ashikwe, mambo za kufuatwa na gari mbili. Hello?
Hi.
Hi, welcome to VOO TV, my sister. Thank you, thank you, thank you. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Please hide my identity before I start talking.
No, people, we can only hear your voice. So, lakini alafu mwongea Kiswahili. Watu watakuelewa.
Okay, mimi venye nasema, mi niko place inaitwa Tabujal. Na hii place ni remote sana kwa jua. Na huku mi sionangi mashagara wengi na nini na nini, we are very few. Na hata tukienda parks ama kwa malls, mi sionangi watu. So jana sisi ndio tulikuwa tunaenda shopping most of the times because Waiguru wetu ni mzee. So jana venye nimekuexplainia kwa hiyo story yote, hawa watu ni kama wanajuanga venye we always nini mix our moves, because mi nilishtukia huyo mama anakuja ametoa mkono kwa nini kwa dirisha, na hii gari yenye iko nyuma milango zote zimefunguliwa.
Isha ifunguliwa.
Hii gari iko nyuma ilikuwa na wanaume wanne,
Wow.
na hii gari iko mbele ilikuwa na huyo mama na watu wengine wawili. So hata hakuna kitu nilisahau kukuambia hapo kwa so hapo kwa neighboring kuna gate sana huwa inafungwa juu kuna nini, kuna mimea huwa imepandwa hapo nje.
So 7 people. And you had 8, Priska.
So hebu kesho nitakupigia picha uone hiyo place venye iko, nitakutumia kwa inbox yako. So hapo kwa nini, kwa gate hapo ndio tulisimama kwa hiyo maua ya wenyewe, hapo tulikanyanga maua ya wenyewe, but the gari yenye ilitokea ili approach kuja side yenye tulikuwa ndio hao watu wa manage kutoroka.
Tafadhali.
Mi sijui kwenye ilitoka mpaka sasa hivi nasikia sauti yangu imetense juu mi sijui, lakini Mungu ni mzuri juu mi sijui hiyo gari kwenye ilitoka hapo kachupa venye hawa watoto wa Waiguru waliletewa wakatembea mpaka vibaya, tusikuwa tunaenda kutupa na nini na nini, but mi kenye ningesihi watu wenye wana watch, wenye wanakusikiza, wenye yani kila mtu mwenye ako hapa kwa hii life yako, kama unajua uko Tabujal, kama unajua uko place inaitwa Kuluyat, kama uko place inaitwa Alfadhaya, hivyo kupanda huko mpaka place inaitwa Akami.
Yeah. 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 Yeah.
Place ni remote sana, huku ni kwa magamia, ni desert.
Yeah.
Ushasikia desert?
Yeah.
So please be careful. Hawa watu wamefika huku na watu mi sijui niseme aje, na huku hakunanga mapolisi huku, mi sijaiona polisi huku,
Wow. Now, of course,
huku hakuna
Okay, so actually, umefanya kazi huko for how long?
hii place ni remote sana. Sahii niko na miaka 2 na miezi 5. Sasa nilikuwa nafikiria kuhome, lakini sahii hata nauliza wa vijana, mimi mnikatie tu ticket, hata kama ni kesho mnipeleke tu, 'cause mi ile tension niko mi sina appetite mpaka mi hata sijui niseme nini. Mungu wangu, mi ile kushtuka nimeshtuka, na hao watu wako na calculated moves, hao sijui ni Mungu tu, hawatakagi kukosea kitu, na wakiona hiyo kitu imebounce lazima wakuje wahakikishe hiyo kitu wamemaliza. So watu kaeni kwa nyumba, kama ni vibara wacheni kupeleka usiku. Kama mko mashagara wengi, tokeni wote moja mkatupe. Kama si hivyo, ekeni hizo nini kwa nini kwa gates, au wataenda kutupa. Na ukiulizwa kwa nini, usiogope kusema, sema kenye kinafanya usiende kutupa hizo nini takataka. Juu sahii kila mtu wako anahitajika, watoto wetu wanatuhitaji, wazazi wetu wanatuhitaji, sio kila siku rest in peace, rest in peace, so sijui nani amefanya, sijui nani amefanya. Watu wawe extra careful, mtu ajichunge na tukumbuke kuomba, because maombi ndio kitu ya muhimu sahii. But mimi kenye nilikuwa nasema, mimi nilikuwa nasikia hizi story story story, oh Riyadh jamaa, lakini sahii wamefika ushago, hai, wamefika ushago Gishagi. Hey, Jesus, Jesus.
Everyone, every victim ambayo nimeongea na yeye, everyone is tense. Watu wameingiza baridi kabisa.
Mi mpaka sahii huku sahii kunanyesha, sijui kama unasikia hiyo mnyesho, lakini mimi sahii mpaka huku tulikuwa tunaamka 6, tunaamkanga 6 juu shushu alalangi, kufika saa 3 ameamka. Hamwezi fanya kazi kama ameamka juu anashidanga hapa akiwazungusha. So tunaamkanga mapema, tuliambiana tulikuwa tunaamka mapema, shushu akiamka tushamaliza kazi. Unaona, like saa hii mi nimezama hata kama ni saa 5, siwezi amka before saa 3 ifike, liwe liwalo. So people should be careful, watu wakuwe prayerful, tuombeane. Yani mi kenye nasema tu, just be careful na ukuwe prayerful kabisa. Juu saa hii mi nakwambia tu Nelson, mi nilikuwa nasikia stori za Riyadh, oh, sijui Tabuk, sijui Dammam, sijui saa hii hebu enda kwa Google place nini, Google Map yako uangalie Tabujao ni wapi.
Yeah, I'll do that. Actually, yeah.
Tabujao, uangalie Tabujao ni wapi.
Actually, I was about to do that.
Hata watu wengi hawajuangi ni nini wapi Tabujao. Unaambia mtu uko Saudi, uko Tabujao, mtu anakuuliza uko Saudi bado? Angalia hiyo place remote kabisa, but hii place haina polisi, haina nini, polisi wako very far.
We'll do that. We'll do that right now.
Yani sijui nitakwambia aje, like, but all in all people should be careful na watu wakuwe responsible kabisa, because hatutaki mambo zingine. Hii mambo imezidi sasa, na wao watu kama si bunduki, hawa watu wako na dawa. Kama si hivyo, hawa watu watakuja na wakugonge na gari ya wakuache,
Wow.
provided wame accomplish mission yao. Na mkikosana na boss saa hii kidogo kidogo, wacha kushida kusema sijui nini, learn for your life, because the moment unaendelea kukaa hapo it's getting worse, na hakuna venye utaenda kusema sorry. You cannot say sorry to something that has already happened.
That's right.
So people should be careful na tukue prayerful sana, na mi sitaki kuongea sana juu mpaka unasikia tension, bado niko na hiyo tension haijanitoka.
Wow. I understand, my sister. Alafu nitafanya hivi, niko na my sister Miriam, I mean Mirimo, Yvonne Mirimo atakuja, ataingia hapa. What we are going to do is, again, because this is VOO TV, I'll bring back the nishafungua my Google Map, alafu I'll bring that on the screen in a minute ndio watu waweze kuona pali
Okay.
hiyo kitu iko. Okay, so keep on watching na uendelee kuinteract pia na watu kwa comments, and let's thank God that you are safe and that everything is fine.
Okay, thank you. Okay, thank you so much. Thank you.
Okay, thank you. Thank you, my sister.
Remember to hide the identity, please.
Okay, absolutely. Don't worry about it. You're fine. Okay, I'm going to welcome. Thank you very much. Hey, broadcast here. Thank you those watching in. If you're new here, don't forget, make sure that you subscribe to the channel as we continue to grow. Priska, Mama Shoka.
Yeah, ndacoka.
Okay, Yvonne, nimekuwekea the link to join the broadcast. Yes, that place, Baba Ndongo is here. Welcome back. Amesema that place is on your way to Jordan. So what I'm going to do is I will tufanye hivi, tukikanga tu hapo, kaa tu hapo, my sister. Sasa ukisikia vile nani ameongea, alafu nakumbuka story yako, wewe walikuwa hata kukuvamia watu wanane, walikuwa ni 8 people wale ambao walikuvamia, na hii story ingine walikuwa saba.
Yeah.
Gari ya mbele iko na watu watatu na gari ya nyuma iko na watu wanne. Do you see, mnaona, and even those who are watching, do you see how similar these stories look like? Now, unfortunately, our sister Priska, yeah, alipigwa risasi, kukatakatwa na kisu kwa mguu, wanyama. Massengery, thank you very much. I appreciate you na kuona uko hapo. Priska, wacha nilete the next screen tuone hiyo place tunaambiwa Tabajal. Tabajal, it's on your way to Jordan. Tunaambiwa ni huko Ocha kabisa. So guys, do at least also here we tunakujanga hapa tuna educate watu. So let's have a look at Tabajal. Look at this. Let me make this bigger. Alafu let me wacha niweke at least two different layers ndio tuone vizuri. And give me a second, guys. I'm gonna keep on making it bigger just to have an idea, mkuwe na idea. So this is the area right here. Na ukiangalia hata huku kwote, huku on the sides, huku kwote ni desert huku. There's nothing here. You see? Are the viewers, are you watching this one right here? You see, it's a very, very remote area right here. This is desert. So cases of attempted kidnappings happening in Saudi Arabia. This is the truth. Yvonne, I'm waiting for you. Uingia hapa ukiwa guest. Let's come back here. Our sister Priska Karanja. Come back here. There you go. Okay, BMRC, welcome back. Okay. Easy. Nimecheza, tumekuwa na one perfect example, Priska Karanja, who is a victim. And she's crying. Nasema nipelekwe, nataka kwenda nipelekwe nyumbani. Wacha nitolewe Saudia nikiwa hai.
Ni kweli kabisa.
So Priska, hebu ongea na serikali, hebu ongea na ofisi za serikali, hebu ongea na embassy side. I'm going to give you na kupatia muda uongee. Nini ungetaka kuambia embassy la sai? Nini ungetaka kuambia serikali sai?
Kai, mi naomba nisaidiwe nirudi Kenya. Serikali nisaidiwe nirudi Kenya. Yenye napitia saa hii ni magumu. Siwezi tembea. Miguu yote mbili nimefanyiwa operation. Sina pesa ya kununua madawa. Siwezi enda hospitalini za huko. Kwenda hosi unaitishwa pesa, hazina pesa. Sipokei matibabu yoyote. Serikali ningeomba usaidizi niweze kurudi Kenya. Niweze kurudi Kenya. Sai silali hadi usiku, miguu inaniuma. Sina dawa. Dawa zenye niko nazo hapa ni sindano za kujidunga na ni za asubuhi peke yake. Ningeomba usaidizi nirudi Kenya nikiwa hai.
And again, to those who are coming late, at the beginning, Priska showed us how she's looking like right now. And I will not ask her to do it again because what we saw with our own eyes, people could not even look at that for more than 5 seconds. One up, so actually KBM, let me actually break it to you, KBM, and Other folks like Sofika from Namibia. So one leg was shot, and then the other one, they started like chopping it up, like we just started chopping it up. So she can't walk, she can't move. And it's actually a miracle that she's alive and she's here. Yvonne, welcome back, my sister.
Thank you so much, VOO TV family, and I appreciate for the opportunity you've given us or you've given me to represent the ladies who are here in Saudi Arabia and share one or two things. To Prisca, I wish you a quick recovery, and we hope that you are going to get somebody who is going to at least make sure that you've gone back to the country and you are getting proper medication. I can trust you that trust me that here in this country, you won't get the best medicine or medical attention you require. At the end of the day, your health will continue deteriorating. So we wish our embassy, the outgoing embassy and the incoming embassy, to work together very fast so that you can go back to the country and get medication. And to my sisters who are here in Saudi Arabia, I want to tell you that these things are happening. And currently, if you go out, even when you are going to wash, when you are going to throw the dustbin, the trash, there is somebody who has to come and at least to give you security. Hata hapa nikifungua mlango, they open up hiyo mlango ingine very fast so that they can check if I'm safe or not. Things are not good. Just as I told you before, Saudi Arabia is not safe. Not only for us Kenyans, it is not safe even for them themselves. So we need to be very much prayerful so that God can at least protect us. We came here to work and we came here to ensure that we are making all ends meet. Things are not good on the ground currently as we are speaking, but we hope that our girls are going to be in safe hands. And Prisca, I'm assuring you that through this platform, you are going to get somebody who's going to pay your ticket and go back to Kenya. We believe in prayers. We are prayer warriors and we are praying for you each and every day so that when you go home, you are getting proper medication. Don't lose hope. And for Mike, thank you so much for hosting this, for having this platform. It has at least inspired so many people. People are able to come and speak out what they're going through. So many people tend to keep quiet about these issues of kidnapping, and it is something that is happening. And it is not our bosses who are doing all this. If you are on contract, it is not your boss who is doing all this. These are outsiders who are raiding people so that they can get the kidneys, the eyes, and whatever, so that they can replace it to somebody else. So even the heart. So we need to be very much prayerful and make sure that anybody who is here, who is in Saudi Arabia, not only in Saudi Arabia, in Gulf countries, make sure that before you go out, you have somebody who is able to take care of you. And that is why you find that in the countries of Gulf, Saudi Arabia has made sure that no woman is going outside alone. At least she or she is being accompanied by somebody because of security, insecurity issues. So we pray that my sister Prisca will get medical attention and somebody is going to come over so that she can get a return ticket for her to get medication. You cannot work in that condition, and there is nothing you are still doing here with that condition. So if you have the number of the agent, give it to Mike so that he can do follow-up for you to go back to Kenya. And our Kenyans who are maybe in Saudi Arabia or whichever place they are, if you have anything that can support Prisca for her to go home, at least you pay, at least Nelson can pay maybe the flight. Kindly do so, or you can send money directly to Prisca if you have a Kenyan number. Do so so that this lady gets medication. Risasi sio kitu ya kucheza nayo, na hiyo maumivu ambayo anapitia, Ni maumivu ambayo yanahitaji medical attention, and I can tell you in this country we don't have proper medical facilities. Our Kenya is the best country with the best medical attention. Let me tell you that.
Now, there's something I wanted to say as we proceed. Na nitasema God works in mysterious ways. God works in mysterious ways. Because remember, a few days ago, my friend from Denmark was here and she said she'd pay one flight ticket for a victim of my choice. Karin, I mean, Killen is coming here on Saturday. Ako Denmark, Priska. So I'm going to break this news here. And I always like the way God will never reveal the whole picture at once. He guides you in, he give you the puzzle, one piece of the puzzle, one piece of the puzzle, one piece of the puzzle. I never knew about Priska until yesterday. I never knew about Priska until yesterday. But then look at how crazy it is, Yvonne, now Priska and those who are watching. Remember, I put her case on my page, and then I get 3 other cases of people who actually have gone through the same thing like Priska. Priska hana pesa. She needs medication. But then 1 week ago, another guest who I hosted here from Denmark was so touched and moved with the cases that I'm bringing here about our sisters in Saudi Arabia. And she told me, and actually I was even talking to her today in the morning, and she said, hey, Nelson, I'm still waiting for a victim of your choice to pay the ticket for. So, Priska, nitakwambia hivi, ndio at least ukuwe na amani kidogo. After hii broadcast, nitaambia Killen, na atakuwa hapa. She's coming here on Saturday at 9:30 p.m. Don't miss it.
Okay.
Nitamwambia hiyo ticket ambayo alikuwa anataka kununua, hiyo pesa akuwekee wewe.
Thank you so much.
So your flight ticket ikuwe iko secure.
God bless you, Mike.
May God bless you.
Mungu
It has to go, it has to be you. That has to go to you. That has to go to you.
Priska, take heart. Don't cry, mommy. You will recover and one day you will walk.
At least ume. Kwa hivyo hiyo pesa nitaambia Killen ya kwamba wewe ndio utapokea hiyo pesa. So and people who have been here, and I'm saying this is a platform where God reveals himself in the most mysterious ways, because the foundation of VOO TV is not Nelson Muriuki. The foundation of VOO TV is not you, the viewers, and people who have subscribed on this channel. The foundation of VOO TV is God in heaven.
Amen.
KBN is here, all the way from the West Coast. And I'm going to bring, he's coming here on Sunday. So I hereby publicly announce that whichever ticket Killen alikuwa anataka kununua, whichever, is going to go to you. So now, exactly, which now brings me to the next point, Baba Ndongo, like I always keep on saying, regardless of how, I always keep on saying you're a very interesting character. I even said that today in the morning.
So what we now need to start doing is to find her exit process, start the exit process, kwa sababu una travel documents.
Yeah.
So now we have to bring this to the attention of the embassy. Does it make any sense?
Yes. Are you still on the contract, Prisca?
So
You know?
Oh, you are run away.
Yeah.
Oh, may God touch your sponsor so that you can get an exit as fast as possible, mommy.
Possible.
Okay.
Yeah. Now remember again, because God is a God, listen. Mi naambianga watu, God is a comedian.
Uko kwa sponsor ama uko kwa host?
God will play.
Okay, kwa hospitali walisema watani discharge. Wakaniuliza kama niko na namba ya mtu yoyote. Ya, nilikuwa na namba ya rafiki yangu. Ndo niliwapea namba ya rafiki yangu, rafiki yangu akanikujia kwa hospitalini. Sasa sahi niko kwa rafiki yangu.
Oh.
So
Yeah.
We hope that your sponsor will comply, Jackie.
there's something that
And if possible, if you are afraid to talk to your sponsor, give your number to Mike, and then we shall talk with the sponsor so that at least he or she at least makes a way for you. She gets you the exit and you go back home.
now, skiza, there's something that I'm putting here together. Mi nakwambia God will reveal something to you in a flash of a second. So tumeshughulikia mambo za ticket. So ticket najua, even for those who are watching, that we have, I can guarantee you, if a ticket is needed, ticket yako Prisca is set. That will be funded. Now,
Na ukiulizwa kitu waambia kwamba you are lost. Don't tell them that you run away and you are being hosted by somebody. No. Waambia kwamba ulienda kutupa takataka na ukapotea gate. Sawa?
Sawa.
okay, let me add something.
Usiwaambia kwamba tulitoroka. Don't admit that. Yes.
Allow me to add something. Yesterday, before nianze show ya jana, Mwarabu, Mr. Hussein Al-Jifri, I never knew this man before, contacted me 5 minutes before yesterday's primetime show. Beth, I'm glad that you're here. Beth, huyo Mwarabu, Mr. Hussein, ndio alisaidia Faith. Remember Faith, the one who was shaking?
Yes.
The one that Sonko rescued? Beth is here. My other prayer warrior, my other warrior. And there's something he said. Akaniambia, he came on the show yesterday. This guy has an agency in Saudi Arabia. He has been running his agency for 30 years. Yeye ndiye alisaidia Faith kurudi nyumbani. Alipigia Shogi simu, akasaidia kucancel whatever the sponsor alikuwa amekelea Faith. They were able to cancel that case. Sonko, on the other hand, was ready with the ticket, and that's how we got Faith home. So that's exactly what I want to do for.
Wow.
That's exactly what we're going to do for Nani. So what I'm going to do is,
That is the best option. Contact him, please.
let me actually see if I can get him. And God again is a comedian. This guy is in Kenya, is in Mombasa. He called me from Mombasa yesterday, out of the blues. You guys, nani alikuwa hapa jana? Remember the interview we had yesterday when he was talking about how we can build safe houses, build safe houses in Riyadh, build safe houses in Dammam, build a safe house in Jeddah. He has the whole game plan. So now I'm here, and I want you guys, I'm telling you, this is a place where people will come. He has picked up Hussein.
Good evening, Mike. Oh, good morning, Mike.
Yeah, it's good afternoon.
How are you?
How you doing? How you doing?
I'm fine, Mr. Barr. Only some busy I was in the morning.
Okay. Yeah. So I'm calling you, and as usual, I'm having my afternoon evening show.
Okay. What time exactly?
I'm gonna need your help. I have a case like what you had with Faith.
Okay.
Go ahead.
So this young sister was they used a gun and she was shot. They were trying to kidnap her in Riyadh.
Okay. And then what happened?
So luckily the police came and she was rescued. They took her to the hospital. But now we are looking for a way how we can get her out of the country and then she can get some treatment in Kenya. I will send you all the information. I have someone who's prepared to pay her ticket.
Through WhatsApp.
Yeah, I'll send you the info through WhatsApp. Yeah.
Okay, and then who will get his, I mean, her air ticket?
So no, I have someone.
Mheshimiwa?
My friend will pay for it. I have a friend who is in Denmark who will pay for it.
Okay, very good.
So, but we just need help to get her exit permit. Can you help with that one, like how you did with Faith?
No problem, no problem. We'll get it. But is she under a company contract or individual contract?
She's what I understand. Just give me a second, Priska.
Yeah.
Una contract you are runaway, right?
Yeah. I'm out.
Lakini ulikuwa umekuja na kampuni.
Yeah.
Okay, yeah. So she came with a company. So it was not an individual contract. She came initially to the country.
It means that she came as a cleaner or house to house cleaner.
Yes, she came as a kadama. She came as a cleaner. Yes.
Cleaner, yeah, it's not yeah, it's a cleaner. If you're coming, Bernard, if you're coming with the company, actually your ID will read cleaner, company cleaner,
Yeah.
not house help.
Okay. So.
So that's very good, very good. It's easy to remove the any I mean, runaway report. Very easy.
Okay. So let's do this.
So I
Can we? What do you need?
will need all of the whole, I mean, her number
Yeah.
in Riyadh, and I will need her full name
Yeah.
and company name. It is Mahara. There's a company known as Mahara. That one is a very big company with a lot of Kenyans who was running away. It will be easy. And then I will do the next part I will do is I will contact the
Shogi, should contact the embassy.
yeah, sure, yeah, the guy who can deal with that.
Mr. Hussein,
Yeah, I'm listening to you. I mean, what I mean, I need all the details in my WhatsApp.
I know. I'll get all that. Yeah. So I want you. So what we're gonna do is, I'll give you the information so we can get the paperwork straight, and then I'm gonna get my friend who's in Denmark, and then we can start the process.
Yeah, we can start as long as no, as long as the guy, your friend in Denmark, is willing to pay her ticket.
Yeah, she'll pay for the ticket.
That's a very good idea, gesture, and then we do the rest. Yes.
Thank you very much, man. All right, man. So I know I don't. Sorry, I know I just called you instantly, and I mean I didn't even give you any thumbs up. So may you have a good evening, and yeah, catch up later.
No, Bernard, you can call me anytime, 24/7. I'm online. You, Mr.
Oh,
Bernard, I'm here for that's why I told you we need to sit down with Mheshimiwa and then we solve this problem.
yeah.
Yeah,
Wow,
definitely. The two governments will be happy on that because because some of the agencies, because the government wants, not the government, some other powerful institution, they want us to Close the agencies, and that will be not good for the economy of Kenya.
man. Yeah, we need this is needed. This is needed. Yeah. Yeah.
It will not be good. Yeah. But we have so many channels to solve this problem professionally.
Okay, guys, man. Yeah,
Yeah, and then we continue business, and then that's a good thing for Kenya. Yeah.
man. You know what? God bless you, and thank you for reaching out. Everything happens for a reason. And let me just finish my broadcast because I got my guest here, and then we take it from there.
Well, no problem, sir.
Okay, you're welcome.
You're welcome. Thank you.
Thank you.
Mungu ni mwema, Nelson.
What do I even have to say?
VOO TV, Mungu ni mwema.
Mm.
We have to give God all glory, and we have to thank God for each and everything. Prisca, never forget God.
Yeah.
It is God who has given you this opportunity. Nelson, don't take this chance as for granted.
Yeah.
For you to have somebody, a nationality who is a Saudi Arabian nationality, to come in so that you can join hands together and solve the problems that Kenyans are facing in this kingdom. It is God. It is God. Let us not take this chance for granted. Let us utilize it so that we can curb all these situations. I can't blame Priska. Priska, I know maybe at one point you were facing a lot of problems on your contract. You contacted your agent and your agent was not responding.
Yeah.
That's why you have now got yourself into this mess. I can't blame you. The person to blame is the agent, because at any given point, if this agent could be human enough and take you as the daughter and solve the issues that you had with your sponsor, you couldn't be going home on a wheelchair. You could go home after 2 years contract when you are safe, when you are healthy. And I want to send this message to the agents. Take your responsibilities. Do not bring here people's daughters and dump here. Saudi Arabia is not a dumping site. Fight for the rights of Kenyans. We have a constitution that is fighting, that is there you can use as an agent. If you feel that the agent in Saudi Arabia is not working, ask the girl, can you get me the number of your sponsor? Can I talk to him or her? Solve the issues. If the sponsor is not ready to comply, then use the legal way. We have legal ways for you to fight for Kadamas. If Kadamas are using the same ways to at least to say to safeguard or to at least to save a life of somebody, why can't you use the same tactic? We need you on board, agents. We need you on board. Even the incoming ambassador, we need you here. Agents, we need you here. We need you here as Kadamas so that we can air all our views. We sit together and say, okay, this and this and this can happen. Let us not surpass this. We can use this and this one we cannot give you because of the laws of this country. I don't think there is somebody who will go against those laws. That is how Philippine government is working with Saudi. But our government, the government is working on its own. The embassy is working on its own. The agents are working on their own. And Kadama now gets tired with all these things. He says, wacha nikemboi, mguu niponye. Nobody knows that when I'm going outside, I will find death.
Can we?
Nobody knows that when I go out, I'm going to find such kind of insecurities. And that is why we are telling our girls, don't, at times we will normally come and say, my sisters, don't run away. But you find that this girl, the more you're telling her, don't run away, her life is in danger. What is she going to do? She's being overworked. What is she going to do? That's why they are running away. I can't blame the runaways. I can't blame them. If we work together, if these four organs work together, embassy, the government of Kenya, Kadama, and the agent, plus the activist. If you have this body, the five body organ, trust me not, we will have a very, very efficient working environment. As long as the salaries are increased from 900 to 1500 Saudi Riyal, as long as the contract is being reduced from 2 years to 1 year, then we can't have such things happening. We can't be facing all these penalties. But as much as we are going to keep on fighting, the agent is fighting Kadama, the agent is fighting the activist, the agent is brushing shoulders with the agency here in Saudi Arabia. Things are going to be more worse than you are handling now.
You know, there's something I want to say. Sorry, I had to take some time and be silent and digest the miracle. Njia za Mungu si kama za binadamu. And I want you guys again, because I say this over and over again. God is a master comedian. Look at this. 7 days ago, Kalin saying, Nelson, pick a victim of your choice, ntalipa ticket. Came from nowhere. Yesterday, 5 minutes before me going live, Mr. Hussein calls me. If you ask him, when I picked up the phone, I picked up the phone with attitude. But then he comes, he was like, hey, I'm calling you because I want to talk about this. Okay. After the show, Priska akaniandikia, akanitumia video, what's going on? Leo nimeleta Priska on the show, and look how God has aligned everything perfectly. Amepanga hizo vitu zote. The puzzle, Kalin was the first puzzle. Mr. Hussein was the second puzzle. The victim came in the picture, Priska, and here we are. Just like that, in a flash of a second. Nani kama Mungu? I want this broadcast. Ita Mungu mkutano. Priska,
Naam.
Nginawamaka,
Yeah.
hivi ndivyo Mungu anafanyanga mambo. Hata najua uchungu imeisha kidogo sasa. Eh?
Imenishaisha. Yeah.
Ngwire Ngai nĩegũkũruta Saudia ĩyo.
Amen.
Mungu atakutoa hiyo Saudia.
Amen. Amen.
Umewekelewa risasi,
Yeah.
umekata, walikata mguu.
Yeah.
God is not done with you yet. Na nikwambia na Kikuyu ati wĩra ũrĩa Ngai akwĩrĩte ũrute thĩ ĩno ndũrĩkĩtie.
Nĩma.
Maigua, ile kazi uko supposed kufanya hii hapa dunia hujamaliza.
Yeah.
God will show himself in different ways. The different ways he'll do it. Priska, mimi sikujui.
Yeah.
I don't know you. Kwa contract yako kuna pale imeandikwa Nelson Mike Mithamo Muriuki? No.
No ndĩ haha ngĩtungata, niĩ nditungatagĩra andũ makoragwo me haha, ndungatagĩra Ngai wakwa ũrĩa wĩ matu-inĩ. Tondũ nĩ aingĩ, thimũ yakwa ndĩkomaga. Unaweza ukasaidia watu wote, Priska? Unaweza ukasaidia dunia mzima? You cannot.
Yeah.
Unashikilia moja. You know they say if you rescue one life, you rescue the whole nation.
And may God bless you.
So here at VOO TV, we declare and decree that you're walking out of Saudi Arabia.
Thank you.
And we declare and decree that anything that the devil had meant for evil, God will turn that around and make it a very beautiful testimony. And when you tell your story, you'll say the miracle happened at VOO TV. Huduma kwa wote. Acha niwaambie hivi, those who are watching. The day it dawned on me that what I do here is a calling, my life changed. But a calling is not meant to be a comfort zone. A calling is not meant to be a place where you can Netflix and chill. A calling is meant to serve humanity. And as long as I breathe, as long as I live, my children and my children's children, my generation is blessed all the way to the 100th generation. They will never lack. Mwana ũcio waku Priska,
Yeah.
kuna mtoto anakuhitaji.
Yeah.
God is not done with you yet. Do you see mtu ameandika hapa huyo Moses Kokachi? Do you see what ameandika hapa Nelson? Nilifaa kukufa so many times, but whatever reason God had kept me alive. So Priska, you have a purpose to serve on this earth. You see, unaona huyo Moses Kokachi?
Yeah. Yeah.
Simjui, but you know one thing about this guy? This guy has never missed one VOO TV primetime show since March, April, when we started here. Hajawahi kosa. You see what he's saying? Mi hata hii sikuwa najua mambo za kukufa. Aziz from 9 years old. Now he's talking. You see what he's saying? Aziz from 9 years old. Death has called upon my name, but God has decided otherwise. Kuna watu wako hapa wakianza kuongea utashangaa. That was such an amazing, beautiful broadcast. Again, if you are new here, support, subscribe, and become a soldier of change. Hapa siongeangi. I never talk about subscribers on VOO TV. I don't talk about, no, we need soldiers of change. Priska, because we change people's lives.
Yeah.
There are lives that we have to change. There are people that we have to uplift. So we keep on increasing. This is an army. Naendelea kuongezeka. Something I want to say as I conclude, I've received so many phone calls. There are people who have been calling me, especially in the US, who have been saying, hey, Nelson, you're doing such a phenomenal job. We'd like to support your network. Look, there are different ways you can do this. And this is for my American and European folks. If you want to support VOO TV network and what I'm doing here, Look at the screen. You can use Zelle. The names are Nelson Muriuki. The phone number, the Zelle number is there. You can use Cash App. You got the Cash App ID is right there at Voices of the Oppressed. And you can also use the super chat. Nikiwa live on all our live broadcasts, use the super chat and support VOO TV Network. Najua vile tulianza hii show ya leo Prisca, sivyo tumemalizia. Mungu amefungua mlango, tumeona vile yale ambayo ametenda. Kwa hivyo sasa mimi kazi yangu nikimaliza hapa, nipigie my friend in Denmark, nimpigie simu nimwambie ticket hiyo tunawekea Prisca, shikilia.
Thank you so much. May God bless you.
Then nitatumia Mr. Hussein, nitamtumia all your information, majina zako. Umesikia yale ambayo ameitisha. Beth, can you remind me again please, after the broadcast, inbox me, because Beth is here, my sister in Dubai. Inbox me the information ile ambayo muliitishwa ya Faith, ndio tujipange tuanze hii kazi, and hopefully in due time our sister atatoka. Thank you for kushikilia hapo, umekaa hapa for nearly 2 hours. Thank you. Lakini show ya leo umeona nimesema itakuwa tu ni about wewe. This is what God does.
Thank you so much.
Wacha nikupatie closing statement. Ongea na tukimalizia.
Ningetaka kushukuru, niseme asante na Mungu awabariki. Sina mengi ya kusema, ila tu God bless you so much. Yeah. Yeah.
Thank you. And to all the viewers, may God bless you as we proceed. Don't forget, VOO TV primetime shows now live streaming 24 hours. Get ready for the midnight edition. And by the way, nikisema midnight, I'm talking about Kenyan time. So wait a minute, someone is asking a question here. Nelson, Mary Musila, how much is the ticket from Saudi to Kenya? So it could be, it's usually between, depending on when you're booking it, but usually it's between, I would say, $500 to $600, depending on when you're booking it. But that's the average. So even when I was talking to my sister in Denmark, that's what we had in mind. Like when we are doing the calculations for these flight tickets, that's what we can do. So if that helps you answer the question. Mary Musila, if you have any other question, I'm ready. Again, to support VOO TV Network, look on the screen. You have the Zelle number is there, 571-440-9199. That's the Bank of America. You can use Cash App at $Voices of the Oppressed. And also, yeah, by the way, I'll put the link for the GoFundMe. We started the GoFundMe. I'm telling you, God is doing great things because remember, I've been talking about the vision for VOO TV Network. There are people, kuna watu ambao wako hapa, they'll have this place, they will serve on VOO TV, will be paying them, ndio waweze kusimamia pia familia zao. Moses Kokach, you know, for example, I spoke to you about, na sikuwa najua, I didn't even know about even your story about you having survived all this death, whatever. I never knew about it. Who have been here me saying VOO TV will have 200 employees, as a man thinketh. So support the network. You're not supporting Muriuki. You're supporting humanity. You're supporting what we do for humanity. I don't talk about I talk about we. Priska, Sisi, ndio wengi. Yes, am I working tirelessly? Of course. But I always say we, the people. So, Mary Musila, you have the information. If you have any other questions, you can actually still use the same number on the screen to WhatsApp me if you have any additional questions about the flight ticket. Thank you very much.
Leo Mungu ameshuka na ametenda miujiza. Kairetu kome wega ũmũthĩ, kome na thayũ na wĩte Ngai mũcemanio.
Thank you mũno.
Waigua?
Eh.
Okay, sawa. Okay, folks, tupatane midnight. Have a nice one. Bye bye.